Nianze na wapi nimalize na wapi? Ndiyo kauli ambayo iko katika vichwa vya Wakenya wengi wakati huu wa mvua, wakati huu wa mafuriko. Tuliweza kuamkia katika kijiji cha Dam ambacho ni kijiji duni kinapatikana eneo la Kangemi. Niliweza kujibwaga chini kwa sababu unyevunyevu wa ardhi. Suruali yangu ndefu iliweza kuchafuka, lakini nikasema ukiyavulia maji nguo lazima uyaoge. Tulienda kuasisi eneo hili jinsi wananchi wanavyoishi katika kijiji hiki. Ukiangalia kwa vizuri, mabati yaliyotumika kujenga nyumba hizi ni mabati makuukuu, kuashiria kwamba wamekaa hapa kwa miaka na mikaka, yaani muda mrefu sana. Eneo la Dam ni kijiji ambacho ni kijiji kiko ni kikubwa kidogo. Tulianzia eneo ama ukingo wa kidimbwi hiki. Ukiangalia kwa uzuri utaona kwamba kuna mto. Mto huu umegawanya sehemu mbili. Sehemu moja wananchi wa eneo hili wanafanya ukulima na sehemu moja wameweza kuitenga, wamejenga majumba kama vile ya shule, makanisa na vyumba vya kuishi. Tuliweza kuvuka sehemu ambayo wananchi wamejenga vyumba vyao vya shule na makanisa. Lakini sehemu hii ingine wanafanya ukulima wa mahindi na vitu vingine kadhalika, ukulima wa mahindi, sukuma, nyanya, na wameweza kupanda pia miti ambayo imeweza kukua kwa kasi kwa sababu ya maji yaliyo karibu ambayo yanatoka katika kidimbwi hiki. Majumba yameweza kujengwa karibu na mto kabisa. Unavyoangalia katika video hii, jumba hili limejengwa karibu na mto kuashiria kwamba mto huu ukijaa kingo zake, basi maji yanaingia kwa nyumba moja kwa moja na kuharibu vitu au kusababisha maafa kama mtu amelala ndani. Na vyumba hivi vina mabati makuukuu kuashiria kwamba ni muda mrefu wamekaa katika eneo hili. Mimi na kikosi changu tuliweza kuangalia na kufanya utafiti wetu kuangalia na macho tu. Ukiangalia sehemu hii ni sehemu nzuri tambarare, lakini sehemu tambarare hii mvua inavyonyesha hivi maji yanaweza kufurika furifuri na kuweza kusababisha vifo. Pia sehemu hii pia ardhi yake ni nyevunyevu, kumaanisha kwamba mchanga huu umeweza kukunywa maji ama kuchukua maji mengi, kwa sababu tunapokanyaga chini kuna matope na kusababisha hali ya watu kuanguka, vile mimi niliweza kujibwaga chini na kuchafuka. Na pia kwamba ni hatari kubwa kwa watoto wadogo kutambaa katika ardhi hii, kwa sababu ardhi hii ina viini ama chembechembe za magonjwa fulani ambayo yameletwa na maji ambayo yamepitia katika vitu mbalimbali. Kumbuka kwamba jiji la Nairobi hakuna miundo misingi bora ya kupitisha maji taka. Kwa hivyo watu wanaweza kutupa vifaa ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa. Ukiangalia kwa uzuri tena hapa, angalia kuna jumba pia limeweza kulindwa vizuri, lakini kwamba ni sehemu nyevunyevu. Ukiangalia upande wa pili kule kuna mimea imemea hapo, wanasema kwa Kiingereza zinapatikana katika very swampy areas, na mimea hii humea juu ya maji, kumaanisha kwamba katika kidimbwi hiki basi maji yakijaa yataweza kusababisha vifo na kusababisha vitu vingine hatari katika maisha. Sehemu hii wameweza kuweka magunia ili magunia yamewekwa mchanga ili kutumika kama vyombo vya usafiri eneo hili. Ukiangalia pale kuna neti zimeweza kukinga, labda kumepandwa sukuma au vipi. Miti ya miti mbao imeweza pia kupandwa hapa hivi. Mimi na kikosi changu tulikuwa tu tunaangalia kwa macho. Angalia vile vile maji yamefurika katika eneo hili na ni karibu na chumba au nyumba ya mtu, kuashiria kwamba ni hatari sana. Kwa hivyo nawasihi kwamba wananchi hao waweze kusikia wito wa serikali na kuhama na kwenda sehemu ambayo ni nzuri ili waepuke maafa ama yatakayoletwa na janga hili la mafuriko.